Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran, amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu kwenye halaka ya pili ambayo tutaangazia hadithi ya pili, ambapo ndani yake tutatoa mambo mbili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja katika hadithi kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza vitu viwili ambavyo havizeeki kwenye moyo wa binadamu. Anasema katika hadithi amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qalbu sheikh shabun fitnatain, moyo wa mzee hudumu kuwa ni barobaro na kijana kwa mambo mawili: mwili wake ukizeeka, nguvu zake zidhoofike, akili yake ipungue, lakini haya mambo mawili yanabaki kuwa na nashat na nguvu kama alivyokuwa barobaro. Qalbu sheikh shabun fi hubbi ithnatain. Kisha akasema hubbil mal, kupenda mali. Anasema watulul haya, na kuwa ataishi sana katika ulimwengu. Ndugu Muislamu, mambo haya mawili ambayo ni wasila, ambayo ni njia ya kumfikisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ataitumia kwenye kheri, katika hadithi kama hii inakuwa ni yenye kukemewa, kwani katika hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia ya kwamba yeyote ambaye anataka kuzidishiwa umri wake na anataka kuzidishiwa riziki yake, basi aunganishe kizazi. Lakini katika hadithi kama hii, kama walivyotaja maulama, ni hadithi yenye kukemewa, kwani katika baadhi ya riwayat inasema watulul amal, na kuwa ambao mtu ataketi kwenye dunia sana na asitamani kuondoka. Ndugu Muislamu, hadithi kama hii, mambo haya mawili ambayo kila Muislamu anafaa hawe atakallil kuwa hatatamani kuwa atakuwa na amal ama atatamani kuwa atazidisha mali pasina kuwa na gharadh kubwa ya dini. Katika hadithi moja ameipokea Ibn Abi Dunya katika Maulama, anasema isnadi yake ni sahihi, anasema naja awwalu hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin, walifaulu mwanzo wa umma huu kwa kuwa wako na ndani yao wako na zuhdi, wameipatia dunia nyongo na yaqin, aqida ambayo ni rasikh, aqida ambayo imekita. Kisha akasema wayuhlik au wayahlik akhir hadhihi al-umma, na itangamiza mwisho wa umma huu mambo mawili ambao wanasema al-bukhl wal amal, ni mtu kuwa ni bakhili, ana hirs kubwa ya mali, vyovyote vile atakuwa navyo, na al-amal, na atatamani kuketi dunia. Mambo mawili ambayo moyo wa mzee hauwi wenye kuzeeka, ambao ni kupenda dunia na kupenda hawe ataishi sana katika dunia. Ndugu Muislamu, haya mambo tuyatumie katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mali mtu akitoa kwenye fisabilillah huwa ni mwenye kuhusudiwa, na bali ni jaiz kumhusudu. Na mtu ikiwa amepewa umri mrefu katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafaa kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wangapi katika rika zake hawajafikia umri aliofikia. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad. Mpaka kwenye halaka ambayo tutaangazia mambo tatu kwenye hadithi ya tatu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataieleza. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.